Saidi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pandu Ame Kificho, Spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mohamed Chande, Jaji Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu mstaafu, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, viongozi wa dini mbalimbali mliopo, waheshimiwa mabalozi, Bwana Kadari Singo, Mtendaji Mkuu Uongozi Institute, Profesa Raphael Chingunda, Makamu Mkuu wa Chuo cha Sokoine, mzee wetu Walter Bgoya kutoka Mkuki na Nyota, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi za umma na binafsi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kutujalia kukutana siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu na ya furaha kwetu familia na naamini kwa Watanzania wote. Hatimaye ndoto ya karibia miaka 40 ya kusoma kitabu cha maisha na uongozi wa mmoja wa viongozi wa taifa letu na baba yetu imetimia kwa msaada wako. Mheshimiwa Rais, asante sana. Nakumbuka mwezi Machi nadhani 2021 ama 2022 nilipokea simu kutoka kwa msaidizi wa makamu wa rais akiomba nimpatie kitabu na maandishi yoyote tuliyo nayo juu ya mzee wetu, kwani Mheshimiwa makamu wa rais alihitaji kupitia kwa ajili ya kujiandaa na shughuli aliyokuwa amealikwa kuhudhuria na kutoa muhadhara kule SUA. Nilimjulisha msaidizi wa makamu wa rais kuwa nina kitabu cha hotuba ya mzee aliyokuwa ametoa Machi 1983 na nikamweleza kwamba kuna hotuba nyingine ambayo inapatikana aliyokuwa ameitoa Oktoba 1982 kwenye mkutano mkuu wa chama, na kwamba hotuba na maandishi mengine ya mzee yanaweza kupatikana kwenye Hansard bungeni. Ila nilimwahidi kumtumia kitabu hicho na nilifanya hivyo. Hiyo hotuba ya mwaka 1983. Baada ya muda mfupi nilipokea simu nyingine, nikaunganishwa na makamu wa rais ambaye aliniuliza kwa undani kama kuna kitu kingine cha ziada tulicho nacho ambacho kimewahi kuandikwa juu ya mzee. Nilimweleza kwamba kulikuwa kuna kitabu kimoja ambacho kiliandikwa nadhani mwaka 84, 1984 ama 85 ambacho kilielezea juu ya maisha ya mzee kidogo na hotuba zake alizokuwa amezitoa bungeni. Kwa maana nyingine, kitabu kile hakikuwa na uchambuzi. Nilitumia fursa hiyo kumweleza Mheshimiwa Makamu wa Rais juu ya juhudi za familia ya zaidi ya miaka 30 ya kutaka kuandika kitabu juu ya mzee bila ya mafanikio. Baada ya maelezo yangu yale, Mheshimiwa Makamu wa Rais alinieleza juu ya umuhimu wa kuandikwa kwa vitabu juu ya viongozi wetu na watu wengine mashuhuri ili tusipoteze urithi na sehemu ya historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais alisema tumwachie swala hilo, ataona cha kufanya na kuwa ataliwasilishwa kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, kwani mara baada ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kukueleza juu ya swala hilo hukuchelea hata kidogo. Ulitoa maelekezo na wiki chache baadaye tukaambiwa kuwa kuna maelekezo yametoka kwa Uongozi Institute waratibu uandishi wa kitabu hicho pamoja na SUA. Tulifarijika sana kuona kuwa hatimaye matamanio yetu ya zaidi ya miaka mingi yanaenda kutimia. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya familia na Watanzania wenzetu tunakushukuru sana. Hatuna cha kukupa zaidi ya kusema asante sana, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukuongoza kwenye kazi na maisha yako.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru pia kwa kulifikisha swala la kitabu kwa Mheshimiwa Rais, na pamoja na majukumu yako mengi ya kitaifa ulitenga muda wako adimu kupitia manuscript zote za kitabu hicho na ulisimamia hatua kwa hatua uandishi wa kitabu kwa karibu sana. Tunakushukuru sana na tunazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukuongoza kwenye kazi na maisha yako. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa ni miaka mingi imepita na wengi ambao wangeweza kueleza mengi ambayo angeweza kukipa kitabu hiki hazina kubwa zaidi ya historia hawapo nasi tena, naamini kama ambavyo rafiki yangu mmoja anavyopenda kunikumbusha kuwa kila jambo linatokea ama kuwezekana wakati aliopanga Mungu. Hivyo kitabu hiki kimeandikwa kwa wakati aliopanga Mungu, na kama nilivyosema awali, juhudi za kuandika kitabu hiki zilianza zamani toka awamu ya kwanza. Wakati wa awamu ya nne tulianza kupata mwelekeo, na nakumbuka wakati huo nilibahatika kufanya mazungumzo na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Sefue juu ya uandishi wa kitabu hiki. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, kitabu hiki kimekuja kukamilika wakati wa uongozi wako awamu ya sita, na hakika tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango yake na alitaka hili lifanikiwe kupitia uongozi na mkono wako na makamu wa rais kwa kuwatumia watu waliotaka. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi mbalimbali wa kitaifa, mawaziri, wabunge, wajumbe wa NEC na mkutano mkuu kutoka bara na Zanzibar ambao waliwahi kufanya kazi na mzee wetu, waliokuwa wasaidizi wa mzee wetu ambao wengine leo wako hapa, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote ambao kwa wingi wao walikutana na waandishi wa kitabu hiki na kutoa ushirikiano uliowezesha kufanikisha kazi hii. Hakika kwa pamoja tumeweza kuwapa kumbukumbu kizazi cha sasa ambao ndio wawakilishi wetu kwenye Tanzania ijayo na kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma wakati tunatafuta namna ya kuandika kitabu juu ya mzee, kiongozi mmoja alituasa na kutupa tahadhari kuwa kuandika kitabu cha aina ya kiongozi kama huyo na ambaye hayuko nasi sio kazi rahisi, kwani ikiwa atakuwa misquoted, yeye binafsi hayupo, hivyo hawezi kuelezea au kutolea ufafanuzi jambo lolote. Kwa niaba ya familia, ninawashukuru sana waandishi wa kitabu hiki ambao walizunguka mikoa mingi na kukutana na watu mbalimbali, wamefanya kazi kubwa na kwa uadilifu. Tunaamini kuwa wamekitendea haki kitabu hiki. Tunawashukuru pia wale wote waliohariri kitabu hiki na kwa ushauri walioutoa uliofanikisha kitabu hiki kuwa na mtiririko rafiki kwa wasomaji. Tunawashukuru sana Mkuki na Nyota, wachapishaji wa kitabu, kwa kazi kubwa ya kuchapisha kitabu hiki. Najua sio rahisi kumtaja kila mmoja aliyewezesha kitabu hiki kuandikwa. Hivyo nawaomba nyote mliohusika mpokee shukrani za dhati kutoka kwa familia na Watanzania wote. Naamini hata kizazi kijacho watatushukuru, kwani tumewachia hazina ya historia ya nchi yetu. Watajua tulipotoka, tulikopita na wataendaje wanakotaka kwenda kwa faida yao na vizazi vyao, kwa uadilifu, uzalendo, wakimtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema Monduli mwezi Aprili, kwa kazi zako unaandika historia nzuri ya kutukuka. Tunakuomba kwenye historia unayoandika uongeze na sura ya kujenga makumbusho ya viongozi wakuu, Presidential Center, ambako maandiko, hotuba, historia ya viongozi wote wa taifa letu yatahifadhiwa na wachambuzi wetu watapata fursa ya kupitia na kufanya uchambuzi wa sera na utekelezaji wake, na pia itakuwa moja ya vivutio vya utalii vya ndani na nje. Tusiache historia yetu ipotee, ije ichukuliwe na kuandika na wasiojua. Historia ni hazina kubwa, tuitunze kwa faida ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua na kuthamini uamuzi wako huo muhimu wa kuandika kitabu cha mzee wetu, leo hii tuna viongozi wa kimila zaidi ya 40 kutoka wilaya zote za mkoa wa Arusha, wengine kutoka Simanjiro na Kiteto, Ambazo zilikuwa zinajulikana kama Masai District, na mzee wetu alikuwa mbunge wa eneo hilo. Pia tuna viongozi wa kimila na jamii ya Kimasai kutoka Morogoro na wengine kutoka Ruvuma, pamoja na kwaya ambayo itatuburudisha ambayo inatoka Dakawa Sokoine. Kwa niaba yao na kuomba upokee shukrani zetu za dhati kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa Kimasai tunasema ashena lenyeyo. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hizo ndio salamu kutoka kwa familia ya hayati Edward Moringe Sokoine kama zilivyowasilishwa na Balozi Joseph Sokoine, mmoja kati ya watoto wa hayati Edward Moringe Sokoine. Makofi mengi tena kwake. Tutakaporejea hapo baadaye tutapata maelezo mafupi kuhusu mradi